Haleluya, haleluya, ndugu yangu popote ulipo. Kwa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Na kwa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Kristo ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipindi chetu cha pili, katika mwendelezo wetu ya kwamba ijue dunia, ijue dunia, dunia ambayo imekaliwa na watu feki, ijue dunia yenye Wakristo na Waislamu feki ambao wamezaliwa kiimani na viongozi feki wa kiimani. Feki haiwezi kuzaa halisi hata siku moja. Feki ni feki, hata uipambe kwa namna gani, hata uisifie kwa namna gani, hata uirembe kwa namna gani, feki itabakia kuwa feki. Hii ndiyo dunia tunayoishi. Haya machafuko, hizi vurugu, hizi vita katikati ya taifa na taifa, tatizo ni moja tu, ni kwa sababu wanaoishi, wanaojiita majina ya hizo dini sio wale halisi, ni feki. Katika Biblia na Korani zinatufundisha maelekezo mazuri ya sisi Wakristo tulioamini na Waislamu tulioamini kuwa kielelezo. Kielelezo ambacho kinaleta uzuri ambao uliumbwa na Mungu katika uumbaji wake. Mungu katika kitabu cha Biblia, ukisoma sura ile ya kwanza ya Mwanzo mstari ule wa 31, anasema kila alichokiumba tazama ni chema. Mungu hakuumba mabaya wala hakukusudia mabaya. Lakini mabaya yametoka wapi? Kwa sababu kuna mbegu ya hila ilipandikizwa kwa siri ambayo sio halisi, ikasababisha ufeki tunaouona leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, hata nikavaa majoho makubwa, nikavaa skola, nikavaa kola na chochote, kama ndani yangu nina mbegu feki, hiyo feki itathibitika. Ndio maana Biblia inasema msidanganyike, mtu chochote atakachopanda ndicho atakachovuna. Hauwezi ukapanda feki ukavuna nzuri. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo dunia hapo awali iliumbwa na Mungu kwa uzuri na wema. Wazungu wanasema goodness and beauty. Na hii ilikuwa ni udhihirisho wa neno la Mungu. Neno la Mungu katika kibibilia, upande wa Wakristo inaitwa Logos, upande wa Waislamu inaitwa Kalima. Hata hivyo, uharibifu au mbegu mbaya ni kitendo cha kwanza ambacho kilisababishwa na mama yetu Hawa pale katika bustani ya Eden, Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 6. Kitendo hicho kiliingiza uchafu katika utaratibu wa asili ulioumbwa na Mungu na kubadilisha mtiririko sahihi na kuleta mtiririko usio sahihi ambao haukubaliki. Badala ya dunia kudumu katika uzuri uliokusudiwa, mfumo huo ukavurugwa kabisa na dunia ikawa sasa inajidhihirisha kama bonde la mauti, ambapo hakuna kizuri kinachodumu, bali uovu, ubaya, vita, vurugu, machafuko ndiyo yamepewa kipaumbele kuliko ni huruma na utu. Mungu hakumuumba mwanadamu, alimuumba mtu. Mtu ni yule kiumbe ambaye ana sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Ukisikia huyu ni mtu sana, maanake ndani yake ana tabia njema zilizoachiliwa na kukusudiwa na Mungu wanadamu tuziishi. Ukiona watu wanasema wewe huna utu, maanake ndani yako ulishahama. Ulishahama. Maanake kama hauna utu, maanake una unyama. Ndani yake fahamu za kweli hazipo. Mazingira yako ya kutenda na kuamua na kufanya hayako sahihi, kwa sababu ndani kuna uovu na sio utu. Mfalme Suleiman katika kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa 4, kama nilivyosema mwanzo, kwa hekima ya mtazamo, empirical wisdom yake, aliona uhalisia huu wa mzunguko usioisha. Anasema kizazi huenda, kizazi huja, na hiyo dunia inadumu daima. Maana yake nini? Ulimwengu unadumu, lakini utaratibu wa binadamu na maisha unakatika, kwa kuwa hakuna anayeishi milele huku duniani. Kwa hiyo macho ya hekima ya Sulemani yaliona kwamba ili uzuri wa dunia udumu katika mfumo wa maisha ya binadamu, kunahitajika gharama ya mbegu njema ambayo ni maadili, mafundisho thabiti ambayo yanasimama kwa ajili ya kutunza ile mbegu inayotakiwa irithishwe kwa kizazi kinachofuata. Haleluya! Kwa hiyo imani yoyote, iwe ya Kikristo au yoyote ile, ni urithi, kwa sababu wapo ambao ndio waliopewa wakaturithisha. Ndio maana kwa Ukristo tunaita mapokeo. Kwa hiyo imani ni urithi wa kiroho ambao ndio msingi wa imani thabiti na uhalisia wa Wakristo na Waislamu. Ili kulifanya jambo hili liwe endelevu kwa vizazi vingi, Mwenyezi Mungu jambo hili jema aliliweka liwe katika mfumo wa mbegu njema, ambayo hiyo mbegu njema inawakilisha tabia, muongozo safi na sifa za kweli zinazomfunua Mwenyezi Mungu peke yake. Ili kulinda na kuenzi urithi huo katika jamii za imani, ni lazima kila mtu awajibike, awe mlinzi. Ulinzi dhidi ya kuzaliwa kwa Wakristo feki na Waislamu feki. Bila kuwa kila Muislamu na Mkristo ni mlinzi, kuanzia kwa watoto wake na kuendelea. Kuzaliwa kwa Wakristo feki na Waislamu feki ni wajibu. Kwa hiyo Ukristo feki na Waislamu feki unategemea, ili kuondoka, unategemea watu watakapokuwa walinzi kwa kusimamisha urithi wa kielelezo unaitwa prophetic au apostolic succession, uliowekwa katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo huu urithi utakapokatishwa, vikaingizwa vitu ambavyo sio tulivyovipokea, foreign elements, vitu ambavyo sio sahihi, sio ambavyo tulivipokea kutoka kwao. Hivi ndivyo vinavyosababisha Ukristo na Uislamu feki, kwa sababu yanakuja mafundisho ambayo ndani ya watu yanaondoa ukweli wa Mungu na kuleta uongo ndani ya watu, yanaondoa usahihi na kuwaletea mawazo mabaya, tamaa za macho na masikio yao. Yanaanza kuhangaika kutafuta vile ambavyo wanaviona vinafaa, lakini sivyo walivyoagizwa na Mungu, kama vile mama yetu Hawa. Kwa hiyo katika Ukristo, urithi wa kielelezo na matendo unaleta ulinzi wa imani ya Kikristo, na huo unajengwa katika nguzo kuu tatu zinazoweza kukabiliana na Ukristo feki. Haleluya! Kwa hiyo hiyo nguzo ya kwanza ni urithi wa kielelezo wa kiongozi. Kwa hiyo kiongozi feki ili aondolewe na kutambulika katika jamii, tunapaswa tumtazame kwa jicho la Waebrania 13 mstari wa 7. Neno la Mungu halisisitizi kuiga vyeo au miujiza ya kiongozi, bali linatoa wito wa uchunguzi wa kina, scrutiny, na tuangalie kwa kina mwisho wa mwenendo wao. Mwisho wa mwenendo wao, ndivyo Waebrania inazungumza, tukiwatazama wale waliotuliza imani, tukiangalia mwisho wao, sio mwanzo wao. Ni heri mwisho kuliko ni mwanzo. Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho. Watu wengi wanaanza vizuri, lakini hapo katikati tamaa ya macho na masikio basi inawageuza, wanakuwa manyang'au na sio watu wazuri. Hii ndiyo kielelezo halisi cha kuiga imani na sio maneno matupu. Tunaiga mwisho wao. Je, ulikuwa unafanana na neno la Mungu? Je, ulikuwa unafanana na maelekezo sahihi ya Mungu? Jambo la pili, urithi wa matendo.
wa mfuasi. Wafuasi feki watajulikana na kuhakikishwa kwa Yohana 13 mstari wa 15 na 17. Yesu alituachia fundisho hili la kuwa kielelezo cha matendo kwa mfano wa unyenyekevu na huduma na kuwa na mafanikio ya kweli. Na tutafute mafanikio ya kweli ambayo yanakuja kwa kuwa na kielelezo sahihi cha kufuata neno, sio ya uongo na utapeli uliopo leo. Jambo la tatu, lazima kila mmoja atuwe na misingi ya ulinzi dhidi ya mafundisho mageni, mafundisho yanayoibuliwa na watu wenye ulaghai. Kuna mafundisho mageni mengi ambayo yako kinyume na Biblia, lakini kwa sababu yanatamanika kama alivyosema mama yetu, haya yafaa kwa chakula kama alivyosema. Kwa hiyo watu kwa sababu yanatamanika na yanafaa, hata kama sio ya Mungu, haya watu wanayataka sana, wanayatafuta kwa gharama zote, lakini ni feki, na mwisho wake ni kutuingiza kwenye mashimo. Na ndio maana Biblia inatoa onyo kali sana katika Wagalatia. Inakataza injili yoyote iliyopinduliwa, hata ikitoka kwa malaika, iliyogeuzwa, isiyo sahihi. Wagalatia 1:8 inakataza. Tutakapozingatia neno la Mungu, hii itazuia kuingizwa kwa mafundisho yoyote yasiyo na tija kama yaliyopo leo. Watu baada ya kusisitiza habari ya swala, ibada, utakatifu na kumcha Mungu, wanasisitiza sana habari ya pesa, vitu, utajiri ambavyo vinabaki huku duniani havina sababu. Na hapo ndio chanzo cha ufeki unapoanzia. Injili za mafanikio, haleluya, sio ajenda iliyomleta Yesu. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa watu waliopotea. Hakukataza watu kuwa matajiri, lakini kwa utaratibu sahihi, sio kwa uongo na utapeli unaoendelea leo makanisani. Na katika Uislamu, urithi wa tabia ya utiifu ndio msingi mzuri wa ulinzi wa imani ya Kiislamu, tauhid, unaokubaliana na ufeki kupitia misingi inayotokana na Korani na Sunna. Ili Uislamu uweze kuwa imara na thabiti, lazima Waislamu wazingatie Korani na Sunna za Mtume Muhammad alaihi wasallam. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna misingi mitatu. Msingi wa kwanza wa urithi wa kielelezo cha kiongozi wa Kiislamu, shekhe, ustazi, sharif, walii, maulama na mwingine yoyote aliye sahihi. Hii misingi itambainisha, na yoyote aliye feki, hii misingi ndiyo kioo cha kujua ufeki wake. Na misingi hiyo Muhammad aliiweka katika Korani. Ukisoma Korani, haleluya, Korani sura ya 68 mstari wa 4 inaelezea jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alikuwa ni mtu mwenye tabia tukufu, alikuwa ni mtu mwenye tabia tukufu, na yeye hivyo anatakiwa awe kielelezo cha kweli na cha uongozi kwa Waislamu. Kwa hiyo yoyote anayetaka kuwa kiongozi wa Uislamu lazima awe na tabia tukufu. Lazima. Kama hana tabia tukufu atazaa Waislamu wa hovyo tu. Msidanganyike, unachopanda ndicho utakachovuna. Kwa hiyo kiongozi wa kweli anatakiwa awe mnyoofu wa tabia njema, na si kutegemea mamlaka ya kidunia tu na utajiri ambao leo unasisitizwa masikitini na makanisani. Lakini jambo la pili, urithi wa matendo na ufuasi. Muislamu anatakiwa arithi matendo ya Muhammad na ufuasi kwa Muhammad kwa kufata hadithi za Muhammad na Korani na mafundisho mbalimbali ya Korani. Na haya ili sisi tuwagundue Waislamu feki, Korani inatuhakikishia katika Korani sura ya 3 mstari wa 31, ili mtu ajithibitishe kwamba kweli huyu ni mfuasi mzuri, sio feki, Lazima awe na upendo wa kweli kwa Allah na kumfuata mtume wake, akaye akiyajua na kuyashika matendo na suna za Muhammad, si kwa matakwa binafsi au kwa ibada za kizushi ambazo leo zimebuniwa na wasakatonge. Lakini jambo la tatu, ulinzi dhidi ya mafundisho mageni. Huu unahakikishiwa kwa onyo kali la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya uzushi. Kuna uzushi ulioenea sana, bidaa. Kuna bidaa iliyoenea sana ndani ya Uislamu sasa, ambapo mtu yeyote tu ana uwezo wa kuanzisha jambo lolote alilokusudia yeye binafsi, hata bila kukubali kuongozwa na Korani pamoja na hadithi za Mtume. Kwa hiyo Wakristo, Waislamu tunapaswa tuimarishe uthabiti kwa kuangalia Korani, kufuata Mtume na maswahaba wake walifanyaje katika kuitetea Korani na kutetea Uislamu, ili kuwaondoa mafeki ambao leo wamezaliwa na kutusababishia imani feki pande zote mbili. Ukristoni kuna mafeki wengi, Uislamuni kuna mafeki wengi. Lakini ili tuweze kushinda hiyo, ni lazima turejee kwenye vyanzo muhimu vilivyothibitishwa na Mungu, ambavyo ni Korani na tukufu na Biblia takatifu, na kuiga matendo ya mitume wake wema ambao Mwenyezi Mungu aliwapa ili watuletee sisi na kuturithisha haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapoiga mwenendo halisi wa waasisi wa imani zetu, viongozi feki hawa watakimbia wenyewe, kwa sababu watajiona kupitia kioo cha matendo mazuri Korani na Biblia, watakimbia. Na mafundisho ya uzushi na mafundisho mapya hayataonekana tena ndani ya Ukristo na ndani ya Uislamu. Na hapo sasa ndipo tutakapozaa kizazi ambacho kitakuwa ni imara na thabiti, kinachosimamia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Usikose kufuatilia kipengele kinachofuata, episode ya 3, ambayo nataka sasa tuzame ni kupitishe kwenye mambo gani yamesababisha huu feki tunaouona leo. Nitakuletea aya za maandiko ya Korani na Biblia, lakini pia nitakufundisha wapi watu walikosa, ni kitu gani kiliachwa kilichosababisha mbwa mwitu akaingia na kuvuruga imani za Mwenyezi Mungu ambazo tuliletewa ili ziulinde ulimwengu. Ulimwengu leo umechafuliwa si kwa sababu ulimwengu ni mbaya, lakini sisi tuliopewa dhamana ya kuulinda, dhamana ya kuutunza, dhamana ya kuutisha, tumebadilika kwa maana tumefata tamaa zetu na maisha yetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kuwakumbusha wengine, waambie kipindi kizuri, hekima za maisha kinaendelea. Na katika channel yetu tutakuwa na mafundisho mbalimbali. Tutakuwa na tunu za maisha, lakini mafundisho kama haya, hekima za maisha na mafundisho ya Kikristo ambayo yatalenga kukufundisha uhalisia na kupokea ukweli wa Mungu usiogoshiwa na haki unazostahili kuzipata. Usiache kutufuatilia katika channel yako pendwa inayoitwa Bado Kuna Ushindi TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na Esther Masanja TV. Tufuatilie huko, utakutana na mafundisho mazuri, shuhuda zilizo za halisi, sio za kupikwa. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakubariki na ninakuheshimu. Amen.